Sana kwenye mkutano wetu na kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Ameongozana na sehemu kubwa ya benchi la ufundi, yupo kocha msaidizi vile vile, yuko kocha makipa, yuko daktari ambaye anahusika moja kwa moja hasa vile vile na viungo, lakini pia manahodha wa timu hii kwa sasa. Na niseme karibuni. Na mwalimu, mbele yako wako wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari na utazungumza na Watanzania kupitia vyombo hivi vya habari. Na kushukuru kwa ushirikiano uliotoa mwalimu, na kushukuru vile vile kwa uungwana wa kusema tusubiri wenzetu angalau kwa dakika 10 15. Hata nyinyi tunasema asanteni sana kwa kusubiri. Na kwa haraka haraka tu, labda pengine wengine ambao wanaweza kama wamepitiwa majina au hawafahamu, kushoto kabisa kule yule ni kocha wa makipa, ndio anawafundisha kina Aishi Manula, Saidi Mohamed na Beno Kakolanya, anaitwa Patrick Mwangata. Kushoto kabisa anafuatia nahodha wa timu hii, nahodha msaidizi lakini kaimu nahodha kwa sasa Himid Mao, anafuata kocha mwenyewe na msaidizi wake anafuatia Fulgence Novatus. Na kwa sasa mikoba ya nahodha msaidizi yuko kwa Shomari Kapombe. Kadhalika tuna Dr. Gilbert hapa Kigadie, na ninayejaribu kutambulisha hao wote naitwa Alfred Lucas Afisa Habari. Kwa hiyo niwakaribishe mwalimu, tuanze. Ulianza kambi yako Jumapili, walimu walikuwa wanajaribu kuangalia afya za wachezaji, lakini Jumatatu kaanza nao mbio mbio kiufundi, sio mbio za riadha, kwenye viwanja viwili tofauti. Asubuhi ilikuwa hapo JK, usiku Chamazi. Technical Watanzania wanataka kufahamu COSAFA mpaka hiyo kwenda kucheza na Rwanda, maandalizi yakoje kwa siku hizi tatu na zile unazoenda kumalizia kule Afrika Kusini kabla ya michuano hiyo ya COSAFA itakayoanza Juni 25. Mwalimu, karibu kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari.
Asante. Habari ya asubuhi. Kwa kifupi kama ambavyo msemaji wa TFF alivyotangulia kusema, tumefanya mazoezi kuanzia Jumatatu mpaka leo asubuhi. Mazoezi ambayo kiujumla naweza kusema tumekwenda vizuri kwa sababu vijana walifika wote siku ya Jumapili usiku, Jumatatu tukaanza mazoezi asubuhi mpaka leo asubuhi. Kama alivyozungumza msemaji, tulikuwa tukitumia viwanja viwili, JK kwa asubuhi na usiku kiwanja cha Chamazi. Kwa kifupi afya za wachezaji ziko vizuri. Tulipata tatizo dogo ambalo daktari anaweza akalielezea kwa Shabani Chilunda ambaye yeye alipata tatizo dogo tukiwa mazoezini, lakini wachezaji waliosalia wako katika afya nzuri na tumekwenda vizuri mpaka leo asubuhi. Tunategemea kwa mazoezi tuliyoyafanya leo jioni tutafanya safari kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mashindano ya COSAFA, na kule tutapata nafasi ya kufanya mazoezi siku kama mbili, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tarehe 25 tunategemea kucheza mchezo wa kwanza katika mashindano yale ambayo tumealikwa tarehe 25, tarehe 27 na 29. Matokeo yakiwa mazuri, ina maana tutaendelea katika ngazi inayofuata, na kama matokeo yatakataa, ina maana tutaangalia ratiba nyingine ya kurudi nyumbani kujiandaa na mechi ya CHAN ambayo tunategemea kuicheza tarehe 15 mwezi wa 7. Kwa kifupi naweza nikazungumza tuko kwenye hali nzuri, vijana kiafya tukiacha huyo mmoja wako kwenye hali nzuri, pia kiakili wako vizuri na mazoezi wamefanya vizuri. Mimi na wenzangu tunakili wamefanya mazoezi vizuri. Kazi iliyobaki ni kwenda kumalizia siku mbili za mazoezi Afrika Kusini na kuanza mechi yetu ya kwanza siku ya Jumapili. Kwa kifupi, hiyo ni taarifa ya kambi yetu tangu siku ya Jumatatu mpaka leo asubuhi.
Mwalimu, hapa hapo ukiwepo tumsikiliza nahodha, bila shaka sauti yako itakuwa murwa kabisa ukasikika kwenye ikanasa kwenye vyombo hivyo. Labda unazungumziaje au maandalizi anayozungumza mwalimu kwa namna ambavyo amejiandaa?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya kempi yetu imekuwa nzuri na yenye mafanikio kwa kiasi kikubwa kama alivyosema mwalimu. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tuko vizuri. Tumeweza kufuata asilimia zote alizotupa mwalimu mazoezini katika maandalizi yetu ya game za COSAFA zinazokuja mbele. Kwa hiyo kilichobaki ni kusubiri tu hizo game, lakini naamini kwa upande wetu kama wachezaji na timu nzima kwa ujumla tuko vizuri kwa asilimia karibia 100.
Ya, kabla sijaruhusu hatua ya maswali na majibu, samahani kidogo Himidi. Daktari, karibu keti pale tuelezee hali ya Shabani Chilunda, mchezaji mmoja kati ya wale 22.
Okay. Shabani ameumia katika eneo la nyonga, moja ya msuli katika eneo la nyonga, na tunachojaribu kumfanyia ni kumpa ile quick recovery kwa kutumia modalities tulizo nazo. So hopefully ataendelea vizuri, tutakuwa pamoja.
Ameumia kwa asilimia gani?
Tukisema tuiweke kwenye percentage tunaweza tukasema almost 30%, sio severe. Haiko kwenye percent, tunasema ni moderate, severe au intermediate. Kwa hiyo kwake yeye tunasema ni moderate. Inatokea wakati mwingine kwa sababu alichokuwa anafanya ni kureach mpira uliokuwa mbali, kwa hiyo aka overstretch akapata hiyo injury.
Na itachukua muda gani sasa?
Ni vigumu sana kuisema exactly ni muda fulani kwa sababu bado yuko kwenye treatment zone.
Approximately kwamba maana kidonda tushazoea kidonda kinaweza kikaa siku 3 kikapona, lakini wewe kwa majeraha namna hii unaona ina kikawaida wiki, wiki 2, mwezi, kikawaida.
Kwa yeye, kwa sababu kuielezea mpaka nifikie kuwapa detail ikoje hiyo, sio kidonda wala msuli haujachanika, isipokuwa ame overstretch. Kiswahili chake kidogo itakuwa ngumu, isipokuwa nimpe siku 3 mpaka 4 with a good rest, anaendelea vizuri.
Ila kwenye ice.
Ice most important.